Mambo vipi? Ni siku ya Jumapili tarehe 30 mwezi Julai mwaka 2023. Habari njema kwa mashabiki wa Manchester United, hatimaye wanakaribia kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Denmark umri wa miaka 20 Rasmus Hojlund. United pamoja na Atalanta zilikubaliana hiyo jana, ada ambayo italipwa ni pauni milioni 64 na nyongeza ya pauni milioni 8. Kilichosalia hivi sasa hii leo na mwanzoni mwa wiki inayokuja ni United inatayarisha stakabadhi muhimu ambazo zitatiwa saini kabla ya mchezaji mwenyewe kufanyiwa vipimo kisha atambulishwe rasmi kama mchezaji mpya chini ya ukufunzi wa Erik ten Hag. Itakuwa sajili ya tatu kwa maandalizi ya msimu unaokuja baada ya kukamilisha usajili ama hata ni ya nne, maanake baada ya kukamilisha usajili wa kiungo Mason Mount kutoka Chelsea, kipa wa Cameroon Andre Onana kutoka Inter na pia Jonny Evans ambaye alijiunga nao baada ya mkataba wake kukamilika na klabu ya Leicester City. United aidha inaaminika kwamba huenda isimwachilie kiungo Scott McTominay kutokana na jeraha la kinda wa Uingereza Kobbie Mainoo. Mchezaji huyo ambaye ameonyesha mchezo mzuri katika michuano ya maandalizi ya msimu mpya aling'aa dhidi ya Arsenal na pia dhidi ya Real Madrid kabla ya kupata jeraha la jicho la mguu. Inaaminika kwamba atakuwa nje kwa kipindi kirefu hasa msimu mpya. Naye kiungo wa Morocco Sofyan Amrabat anasubiri uamuzi kutoka kwa Manchester United iwapo bado wana nia kutaka kumsajili. Kuhusiana na mustakabali wa Mason Greenwood ambaye amekuwa nje kwa zaidi ya mwaka mmoja hivi sasa, hiyo jana kampuni ya Adidas ambayo inahusika na kutengeneza jezi za Manchester United ilitoa taarifa kwamba hawajafanya mazungumzo na timu hiyo kumruhusu Mason Greenwood kurejea uwanjani. Kumbuka alikabiliwa na mashtaka ya ubakaji na utovu wa nidhamu na alikuwa nje tangu mwezi Januari mwaka 2022, lakini mashtaka yote dhidi yake yakatupiliwa mbali mwezi Februari mwaka huu 2023. Kwa hiyo hivi sasa United inafanya uchunguzi wa ndani kwa ndani, kisha baadaye watatoa uamuzi iwapo watamruhusu kurejea kikosini ama auzwe kutoka timu hiyo. Chelsea inakamilisha usajili wa kinda Ufaransa Lesley Ugochukwu anayejiunga nao kutoka klabu ya Rennes nchini Ufaransa kwa zaidi ya pauni milioni 23. Kisha baadaye wamsajili Elye Wahi, mshambuliaji wa Ufaransa ambaye amekuwa akimuinda kwa wiki kadhaa hivi sasa, ambaye watamtoa kwa mkopo kwa klabu ya Strasbourg. Liverpool imeiuliza Paris Saint-Germain kama kuna uwezekano wa kumsajili mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe kwa mkopo msimu ujao. Kumbuka Mbappe anataka kusalia PSG hadi mwisho wa msimu atakapojiunga na vigogo wa Uhispania Real Madrid bila ada yoyote. Na hivi majuzi alidinda kujiunga na klabu ya Al Hilal nchini Saudia ambayo ilikuwa tayari kulipa pauni milioni 259 ambayo ni rekodi duniani ili kumsajili Mbappe. Inaaminika kwamba mamake Mbappe anayefahamika kama Fayza Lamari ni shabiki mkubwa sana wa Reds na huenda akamshawishi kujiunga na Liverpool. Liverpool vile vile bado inapanga kuongeza dau kwa Southampton ili kukamilisha usajili wa kiungo wa Ubelgiji Romeo Lavia. Lakini the Reds wamepata pigo, maana hawatapokea pauni milioni 7.5 ambazo zilijumuishwa katika kipengee cha kumsajili Sadio Mane kutoka Liverpool kujiunga na Bayern Munich msimu uliopita. Malipo ya hela hizo ilitegemea iwapo Sadio Mane angeng'aa Allianz Arena, lakini hivi sasa baada ya fomu yake kushuka, anakaribia kujiunga na klabu ya Cristiano Ronaldo Al Nassr nchini Saudia kwa euro milioni 37. Klabu ya AS Monaco nchini Ufaransa inakaribia kukamilisha usajili wa mlinzi wa timu ya taifa ya Ghana Mohamed Salisu. Anajiunga nao kutoka Saints, yani Southampton nchini Uingereza kwa pauni milioni 17. Nayo klabu ya AS Roma nchini Italia inakaribia kumsajili mshambuliaji wa timu ya taifa ya Italia Gianluca Scamacca mwenye umri wa miaka 24 kwa mkopo kutoka klabu ya West Ham United. AS Roma wanajaribu kuziba pengo ambalo limeachwa na mshambuliaji wa Uingereza Tammy Abraham ambaye hivi sasa anauguza jeraha linamweka nje kwa muda mrefu. Scamacca alisajiliwa mwaka 2022 kutoka klabu ya Sassuolo kwa zaidi ya pauni milioni 35. Wakati huo Paris Saint-Germain pia ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinamuinda baada ya kushamiri sana katika ligi kuu ya soka nchini Italia akifunga mabao 16 katika mechi 36. Lakini msimu huu fomu yake imeshuka na pia amekuwa akitatizwa na majeraha. Mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini England, Manchester City wako tayari kumwachilia mlinzi wa Uhispania Aymeric Laporte mwenye umri wa miaka 29 endapo watakamilisha usajili wa mlinzi wa Croatia Josko Gvardiol kutoka RB Leipzig nchini Ujerumani. Leipzig ilikuwa imeipatia City makataa ya wiki 2 kukamilisha usajili huo, la sivyo asalie Ujerumani. Aidha, Leipzig imeshikilia kwamba inataka zaidi ya pauni milioni 85 ili kumwachilia Gvardiol.
Na hatimaye msanii maarufu nchini Marekani Jay-Z anapanga kuinunua klabu ya Spurs endapo mmiliki wa timu hiyo Joe Lewis atapatikana na hatia. Lewis ambaye anamiliki asilimia 70 ya Tottenham anakabiliwa na mashtaka ya kuhusika katika biashara haramu na huenda akapatikana na hatia. Thamani ya msanii huyo Jay-Z hivi sasa ni zaidi ya dola bilioni 2.5 na thamani ya Spurs ni zaidi ya dola bilioni 2.8, huku mkewe Jay-Z ambaye pia ni msanii Beyonce thamani yake ni zaidi ya dola milioni 500, na inaaminika kwamba Jay-Z huenda akashirikiana na wadau wengine Marekani ili kuinunua rasmi Spurs. Mwisho wa fununu hii leo.